Mfanyakazi wa zamani wa huduma ya watoto nchini Australia amekiri kosa la kuwabaka na kuwanyanyasa kingono wasichana kadhaa wadogo chini ya uangalizi wake kwa zaidi ya miaka 20. Ashley Paul mwenye miaka 46 alikiri kutenda makosa 307 katika vituo vya kulelea watoto huko Brisbane na Italia kati ya mwaka 2003 na mwaka 2022, mahakama ya Queensland ilisikiliza kesi Jumatatu. Wengi wa waathirika wa Ashley Paul walikuwa chini ya umri wa miaka 12. Mahakama ilisikiliza hakimu huyo alichukua zaidi ya saa 2 kusoma mashtaka yote dhidi yake. Polisi awali walimtaja Ashley kama mmoja wa watu wabaya zaidi nchini Australia. Mashtaka dhidi yake ni pamoja na makosa 28 ya ubakaji, makosa 190 ya kutendewa vibaya, makosa 67 ya kutengeneza nyenzo za unyonyaji wa watoto, makosa 8 ya kuzalisha vifaa hivyo na moja la kusambaza. Baadhi ya wahanga wake na familia zao walikuwa mahakamani siku ya Jumatatu, na baadhi ya wazazi walilia wakati majina ya watoto wao yaliposomwa, kwa mujibu wa ABC News. Alishtakiwa mwezi Novemba mwaka jana kwa makosa zaidi ya 1600 ya ngono ya watoto, lakini mengi hayo yalifutwa. Ashley Paul bado yuko kizuizini na atahukumiwa hapo baadaye. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.